Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalam habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa man walahu wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye muumba wa halafu yeye Mwenyezi Mungu kwa kichokitaka Mwenyezi Mungu ni muweza. Tofauti na wanadamu, unaweza ukakitaka hichi lakini usikiwezi. Lakini yeye Allah kila anachokitaka ana uwezo nacho, na yeye ndiye muumba wa kila kitu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atupe wepesi kwa vile ambavyo anavyovitaka. Kisha tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie tukifanya hivyo, lakini pia tunamuomba kupitia hayo mazuri atulipe na atuzawadie pepo yake. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wote wazuri hadi siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba nasi utuchague, utuweke miongoni mwa wazuri. Ndugu zangu Waislamu, kazi hii ambayo tunaifanya na hasa siku ya Jumamosi, lakini wafundi wetu kama hawa ambao ndio wafundi wa ujenzi kabisa, wao wako hapa siku zote tangia siku ya Jumatatu, nafikiri wanakwenda mpaka Jumapili, wakati mwingine wanafanya kazi. Lakini sisi kama Waislamu na sisi tuje kujitolea bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zetu na sisi tunajitolea, lakini kwa nafsi zetu vile vile sisi tunajitolea. Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na atukubalie. Mimi samahani, nitakuwa nimeingiza kitu tofauti. Ninaomba leo utasema joto, maana jua si kali lakini kijoto joto. Sheikh, wewe una wakati unawezaga masadaka hivi, kila mtu akichukua juisi pale ya elfu elfu hauwezi kuilipa? Unaweza? Bana, chukueni, atalipa. Wape kila mtu juisi moja moja, wape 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 Haya basi, hivyo inshallah tunaendelea. Ni kwa ajili gani? Haya, insha Allahu tunakwenda vizuri. Tunaomba kimya sasa jameni. Ni juisi lakini kimya. Juisi moja moja jameni. Kila mtu anachukua kajuisi kake kamoja. Nitamuomba ndugu yangu Bwana Kasim, hizo atazilipa. Mwenyezi Mungu amdumishie huyo uwezo insha Allah, na zaidi kabisa Mungu ampe. Kuna watu wanakuwa na kheri zao lakini wamekaa kimya kimya sana. Ukimwambia kitu cha Mwenyezi Mungu fanya hivi, wala hata harejeshi neno. Oh, sijui unaona nitazikosa, unaona, asema basi bana, kama umechagua sawa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri haji wetu captain ambaye ni Bwana Kasim. Lakini pia na sisi Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Haya. Ama zaidi ya hapo ndugu zangu, ni kuwa siku yetu ya leo, siku ya Jumamosi, kazi inaonekana iko wazi. Kama gisi alisema ndugu yangu Sheikh Juma, kazi kwenye imefika. Jameni, tuache huku wala huku. Tusingoji kuhangaika katika maneno tukajikuta tunapoteza muda wa bure na pengine tukaandikiwa wenye kesho vitatusumbua mbele ya Mwenyezi Mungu. Kazi akuzuye likamuri kwa bana. Kitu kikishajaa hivyo, angoje kuleta matochi ase unatizamisha. Kiko wazi kinaonekana. Kazi inakwenda vizuri na Allah aibariki kazi hiyo, lakini pia Mwenyezi Mungu atubariki sisi na wote ambao wanayechangia katika kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aiweke katika sadakatun jaria ambayo leo duniani mpaka kesho siku ya Kiyama itaenda kuwatetea mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo ndugu zangu, ni kuwa mengi ya kuongea tutakuwa hatuna, lakini jambo la kwanza tunapenda kuwashukuru wote ambao wanajitolea muda wao, wanajitolea mali zao kuja kushughulika katika kazi za Mwenyezi Mungu. Nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kazi hizi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu zote ambazo tunazifanya usiku na mchana. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia kazi hizi tukubalie dua zetu zote tunazoziomba. Kupitia kazi hii ya Rabbi, tukubalie dua zetu zote ambazo tunawaombea wakwetu wakiwa duniani hata wakiwa kaburini, wakiwa wazazi wetu, wakiwa labda mama zetu, baba zetu, waume zetu, wake zetu, tukiwaombea dua Mwenyezi Mungu kupitia kazi tukufu kama hii, tukubalie dua zetu hizo. Lakini tunakuomba utupanulie milango ya riziki, utukinge na fitna, utukinge na shari, tupe afya njema na tuzidi kutumikia Rabbal Alamina. Hivyo ndugu zangu, hatuwezi kuwa na mengi ya kusema sawa na siku ya leo, lakini tunapenda kuwapongeza sana wote ambao kila siku ya Jumamosi watu wanakuja wanajitolea katika kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu, tunapenda kuzungumza ya kuwa wako watu ambao waliweza kujiandikisha wiki jana, wakasema kama watatoa pesa zao kuhusu chuma ambacho tunakitafuta hapa. Kama tunazungumza na watu ambao wamekusanyika hapa, na baadhi wametokewa na dharura kidogo, wameshatoka sawa na muda wao, na sio tabu tunaotangazia na wengine. Mtu asiji kuuliza sasa bili kogwa rusangi bikianza binashaga saa ngapi? Oh, naonaga binaisha mpaka saa 4, saa 5, saa 6. Ah, hivyo ni virefu, mimi siwezi kwenda. Hapana, utakuwa majinyima thawabu peke yako. Njoo saa 2, fanya kazi yako mpaka saa 3, una mipango yako, nyanyuka nenda. Tayari umeshaingiza kitu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikosi kuja eti ni virefu, eti ni nini. Hatuwezi kufanya kazi ya saa moja tukaenda. Huyo uongo hatuwezi kuusema, haiwezekani. Kwa sababu sisi tunakuja hapa ni Jumamosi peke yake, tukija tunatumika mpaka tutoke hapa. Tumehakikisha tumechoka. Maana hii michoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni mahesabu ya thawabu. Kwa hiyo wewe njoo kwa muda wako unatumika pale kwenye unasikia kama hapa nimeishia hapa, una mpango mwingine wa saa 4, toka saa 3:30 nenda katika mambo mengine, hakuna tatizo. Usikosi kuja kwa ajili ya hilo ukapoteza thawabu zako bure.